Ni masaa kadhaa yamepita toka tuzo za muziki za Tanzania ambazo zinafahamika kama TMA kwa maana ya Tanzania Music Award toka ambavyo zimegawiwa usiku wa kuamkia leo. Mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ni moja kati ya watu ambao wameweza kujinyakulia tuzo hizo. Lakini kikubwa ambacho kina trend kinoma noma ni the way ambavyo rafiki yake kipenzi all the way from Nigeria, mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama BURNA BOY, ambaye amezaliwa mwaka 1991 kule maeneo ambayo yanafahamika kama Port Harcourt huko Nigeria. Ni kile kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya rafiki yake kipenzi. Tunafahamu the way ambavyo ukaribu wa HARMONIZE pamoja na BURNA BOY si ukaribu wa leo, ni ukaribu ambao umeanza toka HARMONIZE alivyoachia, ilikuwa ni EP yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Afro Bongo, na HARMONIZE akaamua aweze kumtupia mtu mzima BURNA BOY katika ngoma ambayo ilipewa jina la Kainama. Sio kwamba alimtupia tu BURNA BOY, lakini alimtupia BURNA BOY pamoja na aliyekuwa bosi wake wa kipindi hicho, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Kwa wale watu pia na mkwaju uliweza kuwapoa, lakini baadaye hivi HARMONIZE akaja akamtupia tena kwenye ngoma ambayo ilipatikana kwenye album ya Afro East, japo ngoma hiyo ilikuja ikafungiwa kutokana kwamba ilikosa, I mean ilikopi baadhi ya vionjo kutoka kwenye ngoma za marehemu Papa Wemba all the way from Congo. Sasa kikubwa ambacho amekifahamu mtu mzima BURNA BOY ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwaacha watu wengi midomo wazi, na kila mtu anajiuliza ni chemistry gani ambayo inapatikana kati ya HARMONIZE pamoja na mtu mzima BURNA BOY. Si mara ya kwanza kwa mtu mzima BURNA BOY kumpost HARMONIZE. Ni moja kati ya watu ambao amekuwa anawapost na ana appreciate ile love ambalo wamekuwa wakioneshana. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kina happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona madishia video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwamba kama tarisha junga na format ya media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Kabla sijaweza kwenda mbali, pia nipende kutoka kwa Charlotte kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea 256 Uganda mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, mnatufanya sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, mtu mzima BURNA BOY ameamua kuvunja ukimya kufuatia HARMONIZE kuweza kushinda tuzo tatu. Kabla hajafika kwenye hichi ambacho amekifanya, inabidi ukumbuke kabisa kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, tayari siku ya jana ameweza kushinda tuzo takribani tuzo tatu. Na kikubwa ambacho inabidi pia ufahamiane nacho kuhusiana na mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa record label ya KMW, namzungumzia mtu mzima HARMONIZE, ameweza kuchukua tuzo ya Best Artist of the Year, kwamba ndiye msanii bora wa mwaka, na hiyo ni kwa mwaka jana. Lakini pia ameweza kuchukua Best Performing Artist akiwa stejini. HARMONIZE balaa lake huwa sio la kawaida. Lakini pia ameweza kuchukua Best Collaboration, na hiyo ilikuwa ni ngoma yake Attitude ambayo alimtupia mtu mzima H Baba pamoja na mtu mzima Awilo Longomba. Kwa unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, the way ambavyo ni mwaka tatu ambao wameweza kutake over katika usiku wa jana. Lakini wasanii wengi pia wameweza kujitolea tuzo, na kikubwa pia inabidi ufahamu mtu mzima Ali Saleh Kiba, namzungumzia CEO wa record label ya Kings Music, moja kati ya record label ambayo ni tawi la record label ya Rockstar 4000. Mpaka nazama mitamboni, inabidi ifahamike kwamba mtu mzima Alikiba aliweza kubeba tuzo tano, japo yeye hakuwepo, lakini alikuwa na wakilishi wake ambao ni Yogo Beats, Mwijaku pamoja na mtu mzima Kaituga. Aliweza kushinda tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, lakini pia alishinda msanii bora wa kiume chaguo la mashabiki. Alishinda tuzo ya album bora ya mwaka ambapo alichukua The Only One King, lakini pia Aliweza kuchukua video bora ya mwaka ambapo ni Salute ambaye alimshirikisha mtu mzima Rude Boy ambaye anapatikana katika kundi la P Square kule nchini Nigeria. Lakini pia aliweza kuchukua mtunzi bora wa melody. Hizo tuzo tano zote mfululizo ziweza kwenda kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama King Kiba, mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa this time around katika game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mmoja kati ya kijana ambaye amekuwa akiwashika mkono vijana wenzake, na tunaona the ambavyo amewasaini wasanii wengi kwenye chini I mean chini ya record label yake ya Kings Music, wasanii kama Kaituga, wasanii kama Abdu Kiba, wasanii kama Tommy Flavour, lakini pia kuna wasanii kama kina Vanilla, pia ni mmoja kati ya watu ambao wanategemewa kuwa introduced hivi soon kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Kwa mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo anaendelea pia kupambania penzi lake pamoja na mwanadada Kajala kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu mzima HARMONIZE Hamonenga ameposti picha ya Justin Bieber akiwa anafunga ndoa na akaandika hivi: "Getting married this year is so important." Na hii picha ni kwa wale wanaodhani ukioa spidi ya muziki inapungua. What if I'm going to make her my music manager? Tuwe tunakesha wote studio, tunasafiri wote, kila kinachoingia na kijua, kila kinachotoka na kijua. Sema ndo hivyo tu. Nahisi sijui hataki, na mimi nikiendelea kuongea nahisi pengine namkwaza bila kujua. Isitoshe nahisi nitawaudhi baadhi ya watu, kuwachosha. Page ndio ni ya kwangu, lakini inatazamwa na watu wengi. Nahofia kuwakwaza pia. Natamani sana kuendelea kuambia how I feel, but sorry, sitosema tena. Akirudia nitawajuza, akirudi nitawajuza, na mtakutana na picha kama hiyo kabla ya nusu mwaka. Ametag Bakhresa wedding. Hicho ndio kitu ambacho amekitaja mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Baada ya mashabiki kuwa wamemshauri kwamba aingie na kiki ya ndoa, this time around mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kutangaza rasmi kwamba endapo Kajala atakubali basi ataweza kufunga naye ndoa. Hicho ndio kitu ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utandropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na yote kwamba kama tashajiunga na sisi na Lema Infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa Pine Media. January to December, Monday to Sunday morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Agara no more barara kansa do thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.